Hongereni kwanza kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Tuambie Ibra, namna ambavyo mechi ilikuwa, naona kama umechoka sana.
Wapumbavu tu.
Wakina nani?
Si hao viongozi wa Simba?
Kivipi?
Tunacheza mechi hatuchezi mechi, tunacheza mechi hatuchezi mechi. Mwisho wa picha mnatuletea mechi saa 7 mchana. Hayo ndio mambo ambayo sisi tulikuwa tunayakataa tangu mwanzo. Msimamo Simba hatuna msimamo. Yaani wakishamaliza kuzungumza upande wa pili na wamesikilizwa, tatizo la kuitoa dabi tarehe 15 kuileta 25. Hilo ndio tatizo letu limeanzia hapo. Huko kupoteza ni ukweli usiojulikana kwamba Simba Yanga hatumwezi. Tunaweza tukazungumza tukaficha tukafanyaje? Utasema nini? Refa mbovu. Watu wameonyesha klasi ya juu kabisa marefari, lakini upumbavu waliotufanyia basi ndo hekima za viongozi wetu. Wewe huwezi kusema timu tunacheza, mwisho wa picha hatuchezi, mwisho wa picha tunacheza, tutaelewa kitu gani? Maana yake mimi
Kwa hiyo wewe mpaka dakika ya mwisho ulikuwa unaamini vipi?
nilikuwa najua dabi hamna, si wao wamesema damu hamna. Mwisho wa picha wanatutoa tarehe 15 kutuletea 25. Tena saa 7 mchana. Yaani mtu upo kwenye kazi zako, unapigiwa simu bwana mechi ipo. Yaani kuna namna fulani ambao wametukosea sana.
Uache kazi.
Na pamoja na hayo yote bado tunakuja kurudi uwanjani, tumebuluzwa. I say, unajua uji wa vitumbua?
Kwa Chanika unaendaje?
Yaani wewe acha tu. Yaani mwisho wa picha mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wangu wakanione tu nikiwa salama. Nimevurugwa sana. Yaani sijategemea kabisa kwamba Simba ndo tungekuwa zaidi ya uji namna hii.
Ibra, nimeona unawasifia Yanga kwamba na kikosi kizuri na umekubali kwamba mmezidiwa kwenye dakika 90 zote za mchezo. Kwa hivyo ni halali yao kupata zile dakika kupata ubingwa kwa msimu huu.
Yaani Yanga anaweza akawa bingwa hata 2050, mimi nakwambia. Kama wasipokuwa makini viongozi wetu. Sasa wewe yani I say, unajua wametuacha mbali sana Yanga kwenye football. Yaani wewe rudi tu kwenye pitch. Mimi ndo kwa mara ya kwanza kutomaliza mechi uwanjani. Mimi dakika 75 80 iko nje kwa sababu nilikuwa naona kabisa hakuna cha maana ambacho Simba anachokicheza. Nilikuwa naona kabisa goli zinakuja. Yaani kama isingekuwa pengine udhaifu wa Yanga kwenye kuconvert zile nafasi, unazungumza leo kwamba mnyama kachukua jelo tena. Hizi ni matatizo ambayo viongozi wetu inabidi wakae chini kwa makubaliano wao wenyewe. Waone kwamba wamechoka na wao kudhalilishwa. Huu ni zaidi ya udhalilishaji. Mechi 5 mfululizo tunafungwa. Sio mechi 5 tu, ubingwa mara 4, miaka 4 mfululizo Yanga anachukua. Sisi hatuna kazi ya kufanya.
Msimu huu
Ni aibu kubwa sana kwetu.
kwa msimu huu hamna kitu ambacho mmeambulia, naweza nikasema hivyo, lakini kwa wenzenu wananchi mpaka sasa hivi wana makombe, wana ngao na bado wanategemea kwenda kucheza fainali ya CRDB. Nyie kwenu mlisema mnajenga timu, kwa nini mnailaumu sasa hivi hamjachukua ubingwa?
Yanga bado ana mafanikio makubwa sana kwa wakati huu. Yaani unazungumza kwamba amechukua makombe yote matatu na anaenda kuchukua tayari ana asilimia 99.99 kubeba ubingwa wa CRDB kwa sababu unaona anacheza na dada yake. Huwezi kusema kwamba Yanga anaenda kuupoteza ubingwa wa CRDB eti kwa Singida Black Stars. Sisi tunaamini kwamba tushapoteza kila kitu, lakini bado uwezo wa kukompiti na Yanga hatuna. Ili tufanikiwe ni lazima Simba na wanachama na mashabiki tukubaliane kwa hiki kilichotokea. Huu msimamo wa wanachama na mashabiki, huu msimamo wa viongozi wetu umetofautiana. Sasa kama umetofautiana, Simba ni timu ya wanachama, wana uwezo wa kukaa pembeni na watu wengine wakaitengeneza timu. Simba ina wanachama wengi na wengi wana klasi ya juu ya ufikirio. Pengine mawazo yako sio mawazo yangu, lakini wewe ukang'ang'ania kwenye kiti, mwisho wa picha tunabuluzwa tu. Tunabuluzwa tu.
Kwani shida kwani ni viongozi? Kwa sababu tulikuwa tunaona mnaizungumzia vizuri sana Simba wakati inacheza kwenye michezo yake mingine.
Ni ukweli usiopingika kwamba viongozi wetu wanakosa kauli.
Bwana, hawa wangetupa toka tarehe 8, leo tushasahau utamu huu.
Wewe mechi mfululizo, mimi nakwambia.
Sasa leo ameleta, ametuletea sasa hivi tunaanza kupata burudani mapema.
Umeona sasa? Haya ni matusi ya nani haya?
Mapema mwanangu.
Haya matusi ya nani?
Tungeshamaliza toka tarehe 8 je?
Haya matusi ya nani?
Sasa tulikuwa tushasahau raha zetu. Huyu mali yetu. Angetupa toka tarehe 8, sasa tushasahau.
Asante.
Kwa hiyo
Asante kaka.
Karibu tena.
Asante.
Hii ndo Yanga. Yanga ogopa sana Yanga akiwa na jambo lao.
Nashukuru kaka.
Wakitaka chao Yanga, hata uweke nini?
Kwanza leo mimi mwenyewe nimekubali.
Umekubali kwa nani?
Nimekubali. Kaka nimekubali.
Vaa jezi hapa.
Kuvaa jezi siwezi.
Vaa jezi.
Kuvaa jezi siwezi, lakini mimi nimekubali kwamba Yanga ana uwezo.
Kwa leo. Kwa leo na kwa leo, kwa leo.
Jezi ni haramu. Yaani kwangu mimi nina kadi kaka.
Kwa leo.
Kaka nina kadi ya wanachama.
Sawa.
Basi.
Kadi ya nani ya Makolo?
Basi. Basi, kadi ya makolo kaka.
Ibra, maoni ya mwisho kama shabiki wa Simba ambao unaweza
Haya, hii ndo Yanga bro.
Shabiki atakayelalamikia viongozi
ukayazungumza.
Mimi ni ukweli, mimi okay, nionyeshe kadi yako, pumbavu wewe.
sio shabiki wa Simba.
Asinzingue yule mpumbavu.
Maoni, achana naye.
Yule anakuwepo uwanjani yule au anakuja taifa.
Achana naye.
Sisi tunapoteza ujue gharama zetu nyingi sana.
Achana naye bwana Ibra. Achana naye, achana naye. Tuambie maoni yako sasa baada ya kupoteza kila kitu kwenye msimu huu.
Wapumbavu hao.
Viongozi wetu wakae wakubaliane kwamba wameshateleza sana. Yaani kuteleza huku sio kwa kawaida. Mwaka wa kwanza tumesema sawa, wa pili sawa, wa tatu sawa, wa nne wanatukosea bwana. Hapa sasa pametosha. Wakae chini wakubaliane, kwa sababu mwisho wa picha sisi ndo mabosi wa Simba. Mimi nina zaidi ya jezi 50 ndani kwangu. Sijanunuliwa na babu yangu, sijanunuliwa na baba yangu. Natoa fedha yangu mfukoni, naichangia timu kwa sababu ni timu yangu naipenda. Sasa ili tuendelee kusapotiana, waone umuhimu wetu, wabadilishe haya matokeo tunayoyaona. Haya matokeo kwetu sio bora. Zaidi ya miaka 5 wanatufunga. Yanga bwana, mimi sijafurahia. Wakae chini wakubaliana, watutengenezee timu. Try again Mangungu, kama kuna mmoja wenu.